Ana haja nawe leo. Hata wewe Mungu amekuokoa kwa kusudi. Tuseme Mungu ameniokoa kwa kusudi. Piga kifua, sema Mungu ameniokoa kwa kusudi. Mungu ameniokoa kwa kusudi. Mungu amekuokoa kwa kusudi. Maana kila mmoja anaye historia Mungu alikomkuta. Yamkini wewe ulikuwa mlevi, yamkini wewe ulikuwa mgonjwa, yamkini wewe ulikuwa na shida ngumu sana, lakini katika mazingira Bwana aliyokutoa wewe ushuhuda unao. Unao. Na ndio maana mtu mwingine anaweza akasema, jamani mimi Yesu siwezi kumwacha. Mwingine anaona kama kawaida kawaida tu. Lakini yule anayejua jinsi Yesu alivyomuokoa kabisa hawezi kucheza, hawezi kukaa hivyo ovyo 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 tu. Ndio maana tunajifunza habari ya kwamba kweli Mungu ameniokoa kwa makusudi. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Wakati mimi nimeokoka, mimi sikustahili kuokoka kiukweli. Niseme ule kweli, yani wokovu haukuwepo kabisa. Haukuwepo. Lakini nilikuwa nakuwa sister, ndio nilikuwa nimeandaliwa kwenda kule sister, maana ile dini yetu ile dini kubwa kule ndio nilikuwa naelekea. Na nilipendwa sana na wazazi, nikawa naishi maisha ya kiutaua. Lakini ule utaua ulikuwa ni utaua wa kuonekana machoni pa watu. Kwa hiyo nilikuwa nimeingia kwenye hatua za mbali sana, kiasi ambacho kwamba familia ilikuwa imenielewa ya kwamba huyu tayari ameenda hatua za mbele. Yaani ilibaki tu sasa kufanya nini? Kuvaa ile pete ya nadhiri. Na sijui kama ningemaliza shule. Maana nakumbuka kipindi hicho nilikuwa darasa 7. Ndio hapo sasa moyo ule wa kuwa sister umepamba moto. Lakini siku moja Bwana akasema nina haja nawe. Ubishi ukaanza. Unajua nilikuwa mbishi. Nasema kwa nini kila siku tunakwenda kwenye madhabahu tunaona lile lisanamu linafanya mikono hivi, alafu haliongei, alafu kila siku linatuangalia. Kwa nini? Lina nini hili? Basi siku moja, kwa sababu tulikuwa na zamu ya kusafisha madhabahu pale na nini, najua tumevaa vilemba mpaka huku. Mimi kwa ubishi niliokuwa nao nasema kwa nini? Kweli nakumbuka nilishika kile kidole nikafanya kuchu. Kumbe kidole, kumbe udongo. Kikanisumbua. Nikasema ina maana mimi hapa ninaabudu udongo. Ilinisumbua. Ilivyoendelea ikaanza kujitoa pole pole. Sasa baada ya kusogea mbele nikawa ninarudi nyuma katika ule ushirika. Nikawa narudi nyuma. Sasa sister mkuu akanigundua, maana nilikuwa sihudhurii zile sala. Maria, ami Maria, hapana. Hey! Siwezi. Siwezi. Akasema wewe, sikuoni kwenye sala ya asubuhi, sikuoni kwenye rozari. Nikamwambia hapana. Sasa huku tena huku nikaanza na kawongo kapo. Sikujisikia vizuri sister, lakini kumbe moyoni sitaki sala Maria.